Barabara zote na macho yote kuelekezwa katika mji wa Kisii, mrengo wa Azimio la Umoja ukitarajiwa kugaragaza kampeni zao kali, tukiwa tumesalia na siku 6 pekee kipenga cha mchuano wa Agasti 9 kuweza kupulizwa. Karibu, hiki ni kituo chako nambari 1 cha Sam TV, tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Abantu baminto mbuyamuri. Ileo basi itakuwa ni sikukuu katika kaunti ya Kisii, wakati ambapo kinara wa chama cha ODM na kiongozi wa vuguvugu la Azimio la Umoja Raila Odinga atakuwa anagurumisha injili yake ya Azimio la Umoja katika kaunti hiyo. Eneo hilo la Nyanza linaloaminika kuwa ni ngome yake ya kisiasa linamngojelea kwa hamu na hamumu kiongozi huyo Raila Odinga. Viongozi kutoka eneo hili la Kisii kama vile James Ongwae ambaye ni gavana anaondoka, Simba Arati ambaye anagombea kiti cha ugavana, Doris Donya Tutu aliyekuwa mtangazaji wa Egesa FM, Richard Momoima Onyonka pamoja na viongozi wengine wapo tayari kumlaki kiongozi wao wa chama cha ODM pamoja na vuguvugu la Azimio la Umoja. Kikubwa zaidi ni kuwa Raila Odinga atakuwa katika eneo hili la Kisii na atakuwa anaandamana na makamanda wake kwenye muungano wa Azimio la Umoja kama vile Martha Karua aliye msaidizi wake, Peter Kenneth, Peter Munya, Sabina Chege, Papa Francis Atwoli aliye ni msimamizi wa wafanyakazi hapa nchini Kenya, Charity Ngilu, Hassan Joho gavana anayeondoka katika jimbo la Mombasa, Kalonzo Musyoka pamoja na viongozi wengine. Odinga atakuwa na saka ungwaji kutoka kwa jamii ya Mwamugusi, tukiwa tumesalia na siku 6 pekee kipenga cha mchuano wa Agasti 9 kuweza kupulizwa. Azimio watafanya kampeni zao eneo hili la Kisii kwa kupita maeneo kama vile Marani Stadium, Nyamache Stadium, Masimba Stadium na kisha kuweza kufanya mkutano mkubwa wa kukata na shoka katika uwanja wa Gusii Stadium, mkutano ambao utakuwa unafanyika majira ya jioni. Kikubwa zaidi, mpenzi mtazamaji, zidi kupiga subscription kwenye kituo chetu nambari 1 cha Sam TV. Tutakuwa tunakuletea matukio yote kutoka maeneo haya ya Kisii. Kwa bahati mzuri nafahamika kama Edwin Onyancha na kukaribisha kwa makala yajayo.